Kwa hivyo hivi ni viti 60 vya ofisi yetu na meza 100 nafikiri nimeshakabidhi mwanzo hapa kwa ajili ya skuli ya Bububu. Na kesho inshallah tutakuja kukabidhi hizo kompyuta inshallah kwa uwezo wa Mungu, kompyuta 7 tukijaliwa.
Zanzibar ikiwa bado inapiga hatua katika suala zima la kukuza elimu, mfanya biashara maarufu visiwani Zanzibar ndugu Saidi Nasir Bopar amekabidhi vifaa kwa ajili ya madarasa ya skuli ya Bububu pamoja na vifaa vya ofisi ya mkuu wa mkoa mjini kwa ajili ya kuendeleza juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza elimu nchini.
Nimkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa viti 100 kwa ajili ya skuli ya Bububu na viti vya ofisi yetu 60 kwa ajili ya ofisi yetu, kwa sababu ofisi si yake peke yake, ni yetu sote, sote wananchi, wabunge, wawakilishi, na alhamdulillah. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa ajili ya mashirikiano yake na wananchi na wafanyabiashara na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo viti vya skuli 100 na viti vya ofisi yetu 60, na kesho nategemea kuja hapa kumkabidhi kompyuta 7 kama nilivyomwahidi, na wiki ijayo inshallah nategemea kumkabidhi vitu vya walemavu pia, nitakuja hapa hapa inshallah. Simpi idadi, nitampa surprise tu aone hapa, simwambii na kitu gani vingine, lakini inshallah nitamkabidhi wiki ijayo. Kesho kwanza kompyuta na wiki ijayo vitu vya hospitali. Kwa hayo machache nashukuru sana.
Mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud naye hakusita kutoa shukrani zake kwa ndugu Saidi Bopar kwa jitihada zake hizo, sambamba na kusema kuwa huu sio wakati wa kufanya malumbano ya kisiasa, bali ni wakati wa kuleta maendeleo katika taifa na maslahi ya jamii kwa ujumla.
Ndugu Saidi kwa kweli ni mmoja kati ya wafanyabiashara ndani ya mkoa huu ambaye naye yuko mstari wa mbele kujitoa kwa wananchi wetu, na amekuwa akichangia kwa taasisi ama za serikali au zile za binafsi, na pia vile vile amekuwa akichangia sana kwa wananchi mbalimbali. Amesema ndugu Saidi, na naomba niwaambie wananchi kama ilivyo kawaida yao, ofisi hii ni yao, ofisi hii ni yetu sote. Mimi ni msimamizi tu wa ofisi hii kwa niaba yao. Kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwahudumia wananchi bila ya kubagua dini, rangi, kabila au mahali mtu anapotokea. Hatutabagua chama chake cha siasa, hatutabagua jambo lolote, hatutamuonea wala kumdhulumu mtu yoyote kama ilivyo kawaida yetu. Kwa hiyo niwaombe tu wafanyabiashara, niwaombe viongozi mbalimbali tushirikiane.
Naye afisa wa elimu mkoa mjini ndugu Khatibu Tabia aligusia juu ya siku ya leo ya tarehe 5 Oktoba kuwa ni siku ya walimu duniani. Hivyo amesema ni vyema kwa walimu na walezi kushirikiana vizuri juu ya kukuza zaidi matokeo ya wanafunzi nchini.
Naungana na walimu wote duniani kuisherehekea siku hii ya walimu duniani ambayo imepitishwa na Umoja wa Mataifa. Lakini kubwa ninachowaambia walimu, tujitahidi tuongeze bidii katika ufanyaji wa kazi, na kikubwa kwa walimu wangu naomba tuwajali wanafunzi. Mwalimu hasa ni yule anawajali wanafunzi wake ili kuwapa elimu inayofaa.